Amen. Fahamu location za baraka kibibilia kabisa. Mungu alipomuumba mtu alimtengenezea na kanuni ya kuishi ili huyu mtu apate kufanikiwa katika maisha yake. Ili mtu abarikiwe na awe na utele wa mali, lazima atembee katika namna ambayo Mungu ameiweka. Ili mtu abarikiwe na awe na utele wa mali, lazima atembee katika namna ambayo Mungu ameiweka. Amen. Mungu aliona kuna kufanikiwa kwa mtu na kutokufanikiwa kwa mtu katika maisha yake. Hivyo vitu vyote viwili aliviona. Na ndio maana akaweka utaratibu, akaweka sheria, akaweka kanuni ili mtu apate kufanikiwa. Mungu aliona maisha ya neema ya mtu na maisha ya mateso ya mtu kabla hata Mungu hajamuumba mtu. Aliona mbele yake kuna maisha ya neema, lakini aliona mbele yake kuna maisha ya mateso. Ndiyo maana akaweka kanuni ya kuishi maisha ya neema na utele. Kwa hiyo kwa sababu aliona hayo, ndio maana akaweka kanuni ili mtu apate kufanikiwa na kuishi maisha ya utele. Akaweka kanuni zake. Na ili mtu aishi maisha ya mateso, maana yake asitembee na kanuni, asisifate kanuni, basi ataishi maisha ambayo hakukusudiwa na Mungu aje kuyaishi. Amen. Mungu anajua kuna maeneo mwanadamu asipojihusisha nayo hawezi kuishi maisha ya neema na utele. Mungu anajua kuna maeneo ambayo mwanadamu asipojihusisha nayo hawezi akaishi maisha ya neema na utele. Mungu ameloketi maeneo ambayo mtu anaweza kutega baraka. Katika Biblia Mungu ameloketi au ameonyesha sehemu ambazo au maeneo ambayo mtu anaweza kutega baraka na akabarikiwa. Kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Yoshua 1:8. Kwa sababu nina vipengele vingi sana vya kufundisha, naomba sitasubiri tusome wote. Amen. Kwa sababu si muda unanibana na ninatamani tufike mahali ambako najua utaelewa zaidi. Amen. Yoshua 1:8. Maneno ya Mungu yanasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Anasema kitabu cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Maana yake ikiwezekana kitengenezee chorus, kitengenezee mabeti. Yaani toa katika hali ya kawaida ya kusoma, uwe unaimba, uwe ni wimbo, kisiondoke kinywani mwako. Maana yake kwa akili yako, kwa ufahamu wako, fanya namna yoyote ile ambayo unaweza ukafanya ili kitabu cha Torati kisiondoke kinywani. Maana yake kiwepo kinywani. Kama unaweza kuimba, imba. Kama unaweza kukiongea mara kwa mara, ongea. Kama unaweza kufanya chochote, maadamu hakitakiwi kuondoka kinywani. Sasa kitabu cha Torati maana yake nini? Haleluya. Biblia inapozungumzia kitabu cha Torati inazungumzia habari ya sheria za Mungu. Ukisikia neno Torati maana yake sheria. Haleluya. Ukisikia Torati ya Musa maana yake sheria za Musa. Torati ni sheria. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumzia sheria au kanuni alizoziweka ambazo zinaitwa Torati kwa pamoja. Anasema sheria hizo au kanuni hizo zisiondoke kinywani mwako. Kwa nini anasema ndipo utakapofanikisha njia zako?
Kwa nini? Kisha ndipo utakapostawi sana, ukifuata hizo kanuni, ukifuata hizo sheria, ukifuata huo utaratibu ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo ni sheria ya milele ya vizazi vyote vya wana wa Mungu, haijalishi ni taifa lipi, maadamu anaitwa mwana wa Mungu, maadamu amempokea Kristo, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio wanaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa nini? Ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Usiache nini? Sheria. Kumbukumbu la Torati 28:1. Tuangalie mojawapo ya sheria ambazo Yoshua, kitabu cha Yoshua kinatuambia. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Wangapi wao wanatafuta baraka hapa? Yaani unaamka asubuhi unaenda kutafuta. Kama umeshawahi kuishi Dar es Salaam, ndio mahali ambako watu hawalali. Hata wakilala wanapunguza tu. Wanapunguza tu. Ushawahi kuona mtu amelala saa 6 ameamka saa 9? Amelala masaa mangapi? Alafu na Mungu aliweka muda wa kupumzika ni masaa 12. Alafu mtu wa Dar es Salaam analala masaa 2 mpaka 3 ameshaamka. Yaani usingizi ulishaisha. Haleluya. Anaenda nini? Pambania maisha, pambania kufanikiwa, kuzitafuta hela. Anaenda kuzitafuta, sema kuzitafuta. Sasa angalia Biblia inachotuambia hapa, na baraka hizi zote zitakujilia. Hebu sema zitakujilia. Anasema zitakujilia na kukupata. Yaani kinachokujilia wewe ni hela. Kinachokujilia wewe ni baraka. Na anasema zitakupata. Sio wewe utaziendea, isipokuwa zenyewe zitakufata. Sio wewe utazipigania, hapana, zenyewe ndio zitakupigania wewe. Ushawahi kuona wavuvi wa samaki? Wavuvi wa samaki wanaenda kutega samaki mahali ambako wanajua maeneo haya ndio mahali, ndio maeneo ya samaki. Alafu samaki ndio wanaofuata mtego. Samaki ndio wanaofuata nyavu. Yaani mvuvi yeye akisha tega anaondoka. Anaamini baada ya muda fulani akirudi atakuta samaki wameshauendea mtego tayari. Samaki wameshajipeleka tayari. Ndio mfumo na ndio kanuni ambazo Mungu ameziweka. Anasema wewe cha msingi tii maagizo unayoagizwa, kamata hizo sheria, kamata hizo kanuni, kamata huo utaratibu. Then baraka hizi zitakujilia, then zitakupata. Sio wewe utaziendea pesa na utazipata, ni kinyume kabisa na neno la Mungu, isipokuwa zenyewe zitakujilia wewe, kwa sababu Mungu huwa anaweka mifumo mbalimbali, sehemu mbalimbali ambayo yeye ameloketi. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda katege pale. Usipotega pale, sahau kuishi maisha ya neema, sahau kuishi maisha ya utele. Usipoenda kutega mahali ambako Mungu amesema utabarikiwa mjini, maana yake mjini lazima uwe na kazi ya kufanya. Kwa nini? Kuna wakati Mungu anaachilia baraka mjini, inatakiwa uwepo, inatakiwa na wewe uwe umetega nyavu yako pale mjini, kwa sababu kuna wakati Mungu huwa anashusha neema mjini. Sasa usipotega mjini, maana yake Mungu akija kushusha ile neema, wengine watakaponufaika, wengine watakapotajirika, wewe hautakuwepo, lakini ni Mkristo. Anasema utabarikiwa mashambani. Maana yake kuna wakati, kuna muda Mungu anaachilia neema mashambani. Mungu anaachilia mvua za kutosha kipindi fulani, wakati fulani. Kwa hiyo kama wewe hiyo neema imeachiliwa mashambani na hauna mashamba, haleluya, yeye ndio aliyeloketi kwamba utabarikiwa mjini. Yeye ndio aliyeloketi kwamba utabarikiwa shambani.
Maana yake lazima mjini uwepo, lazima shambani uwepo, ili uishi maisha ya neema, ili uishi maisha ya baraka, ili uishi maisha ya utele, kwa sababu baraka za Mungu ziko located kabisa. Mungu anaonyesha mjini, Mungu anaonyesha shambani, Mungu anaonyesha mifugo. Haleluya. Yesu asifiwe. Niambie, mjini haupo, mifugo huna, mashamba huna. Ndio kuna lile neno sio la kawaida, ni Mungu analalamika, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio neno la kawaida. Usilisome tu ile Kiswahili Kiswahili, kaa utulie uone ni neno la kawaida au ni lalamiko. Lile ni lalamiko. Umelea mtoto wako, umempigania, umempambania shuleni, wapi nini, kila kitu, lakini unaona mtoto hata akishule, hata akinini, kuna namna unakata tamaa. Ukikutana na mtu ukimwelezea habari za mtoto wako, sio habari, ni unalalamika kwamba tumesomesha ila sasa jua hapo kuna shida baina ya yeye na mtoto wake. Maana yake ile jitihada yako yote kwa mtoto, haoni mtoto ana connect kabisa, haoni. Kwa hiyo wakati mwingine mzazi akizungumza na wewe, sio kwamba anazungumza, ni analalamika. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio neno la kawaida, ni malalamiko. Haimfurahishi, hajisikii vizuri, haimbariki, sio kusudi lake, sio mpango wake waishi hayo maisha, watembee katika hiyo namna. Kwa nini? Kwa sababu hawatembei katika sheria, hawatembei katika kanuni, hawatembei katika utaratibu. Haleluya, haleluya. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake anayokuagiza. Maagizo ya wapi? Ya mashambani. Maagizo ya wapi? Ya mjini. Maagizo ya wapi? Ya mifugo. Haleluya. Huna shughuli ya maana ambayo umeitega wapi? Mjini. Huna fremu ya maana mjini. Wakati kuna wakati Mungu anakuwa anaachilia sasa baraka kwa watu wote wanaoshughulika mjini. Neema ya kutosha kwa watu wote wanaoshughulika wapi? Mjini. Anataka na wewe uwepo, kwa sababu ni location yake moja wapo aliyoilocate, aliyoitaja yeye mwenyewe katika andiko. Si unajua kuna kipindi kile kunakuwa kuna ukame kweli kweli, hakuna mvua za kutosha, wakulima ndo wanaolia vizuri. Haleluya. Zimekuja mvua tu za kuungaunga, hazieleweki eleweki. Sawa. Watu wameenda wamekodi mashamba, watu wameenda wamekopa mbegu, wamekopa mbolea, wamekopa vya kukopa, wameenda kuwekeza, alafu mvua hazipo. Ona mwaka huu wakulima wanapata shida. Wanapata shida. Kwa hiyo inawezekana ni mwaka ulipita wa ukame kweli kweli, lakini Mungu anataka kuwafuta machozi mwaka unaofuata. Haleluya. Anaanza na mvua za mapema sana, na wakulima wanaona kabisa mwaka huu kama mvua zimeanza saa hii kuna sherehe kwa wakulima. Haleluya. Wanaona kabisa dalili kwamba Mungu ameshatujilia tayari. Akina nani? Wakulima. Mimi nishawahi kulima mpunga. Wakati wa ukame kuna maeneo hulimi kabisa. Kwa sababu gani? Mpunga unahitaji maji mengi, hauhitaji maji machache, hauhitaji ukame. Unahitaji maji mengi. Yaani mahali ambako kuna bwawa bwawa hivi ndio mahali sahihi pa kupanda mpunga. Lakini kuna wakati mvua zinakuwa za kutosha, unalima popote. Kwa sababu maji yako mahali popote. Hata yale mashamba ambayo watu wanayakimbiaga wanalima na wanapata kweli kweli. Haleluya. Kabisa. Kuna wakati Mungu anakuwa amewakumbuka wakulima na anataka kuwapa neema wakulima na anataka kuwabadilishia maisha wakulima. Maana yake yule ambaye kwenye ekari moja anapataga gunia 6, gunia 10, maana yake kuna 30 kwenye gunia moja. Ndicho ambacho Mungu anakuwa amekikusudia. Ndio maana ya kuleta mvua za kutosha, ili mkulima yoyote mahali popote alipize vile alivyovipoteza mwaka uliopita. Mungu anakuwa amekusudia neema ya ajabu, neema ya tofauti mwaka fulani, ili huyo mtu aliyeingia hasara Alikopa, alikopeshwa, aliingia hasara kwa sababu mwaka uliopita hapakuwa na neema ya mvua ya kutosha. Mungu anakuja kuangalia na kutengeneza mazingira ya mwaka unaokuja kwamba mwanangu, nitaleta mvua ambayo utavuna, utalipa madeni na utatajirika, na mavuno hayo yatabadilisha historia ya maisha yako. Alafu wewe kule haupo. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mara nyingi napendaga kusema na vijana hivi. Ukiona kuna mzee amezeeka, ukimpa shikamoo anagombana na ile shikamoo yako. Haleluya. Maana yake hakujiandaa kuwa mzee, amejikuta tayari ni mzee na hakubaliani na huo uzee. Ndio maana anagombana na shikamoo yako, kwa sababu hakufanya maandalizi ya uzee, lakini uzee umemkuta. Kwa hiyo naye anapambana nao huo uzee, unaona kama bado hivi. Haleluya. Ila wakikuangalia ndio wanakuona mzee, na shikamoo zako ndio za muhimu, lazima wakupe. Lakini hakufanya maandalizi, ndio maana hakubaliani. Mtu yeyote aliyefanya maandalizi na maisha anakubaliana na matokeo. Kwa sababu gani? Alifanya maandalizi. Kijana wa leo, unafanya maandalizi yoyote ya miaka yako ya miaka 50, 60, 70? Mungu anasema utabarikiwa mashambani. Tafuta mashamba. Tafuta mashamba. Kuna mashamba ya bei rahisi jamani. Zungukeni Dodoma. Kuna mashamba ya bei rahisi na yako maeneo mazuri na unalima kila kitu. Ya 200,000 yapo. Nakwambia serious. Usikose shamba, usikose hata eka 10. Kwa sababu kuna watu huko wana ekari 100 na ni watu wa kawaida tuko nao mjini. Hivi wale ambao Mungu alikuwa ni analalamika wanaangamia kwa kukosa maarifa, na mimi nipo kwenye hilo grupu. Chap chap nikasema nitafutie na mimi, kwa sababu mimi ukute ndo ninaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akanirudisha kwenye neno lake, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Mjini una shughuli gani? Anasema mimi Mungu huwa ninaachilia. Utabarikiwa kwenye uzao wa mifugo. Fuatilia utajiri wa Ayubu, ulikuwa ni mifugo mitupu. Haleluya. Fuatilia utajiri wa Daudi, fuatilia utajiri wa Suleimani, fuatilia utajiri wa mtu yeyote kwenye Biblia wanaomuita tajiri. Fuatilia, ni mifugo ya kutosha. Nikamsoma Ayubu. Hey. Ayubu amewahi kuwa na ng'ombe 70,000. Zizi kijiji. Haleluya. Yes. Lakini pia kingine nilichojifunza kwamba utajiri sio pesa mpaka watu. Na watu aliokuwa nao waliokuwa wanakula kwa kupitia Ayubu na wenyewe wakajumlishwa. Manake kama ni ng'ombe 70,000. Sawa? Kondoo 40,000. Amen. Wachunga kondoo wako wangapi? 40,000. Wachunga ng'ombe wako wangapi? 40,000. Sawa eh? Alafu kulikuwa kuna ngamia, maelfu ya ngamia pia. Maana yake wachungaji wako wangapi? Haleluya. Maana yake alikuwa ni ana utajiri mpaka wa watu. Alafu wewe mwenzangu na mimi tuko hapa mjini tunagombana na watu. Watu ni utajiri. Haleluya. Miliki mpaka watu. Kuna mtu yule alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ninaomba mwanangu nina nini. Yesu akasema nitakuja nimponye. Akasema sio issue tu ya wewe kuja, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mwenye cheo, mwenye nafasi, nina watu, ninaweza nikamwambia huyu nenda akaenda, huyu njoo akaja, huyu nenda akaenda, huyu njoo akaja. Anajivunia watu walionao na jinsi anavyoweza kuwaoperate. Mtu wa Mungu unatakiwa kuwa na watu ambao utamwambia huyu nenda daa mara moja, kalete moja mitatu njoo. Huyu mwingine nenda China mara moja, kalete moja mitatu njoo. Huyu mwingine hebu nenda shambani mara moja, kaangalie mashamba. Hebu nenda kaangalie mifugo. Hebu nenda kaangalie duka. Hebu nenda. Watu ni utajiri. Haleluya. Yes, wachumi wana kitu kinaitwa rasilimali watu.
Yaani watu wanaweza wakawa rasilimali. Sigombane na watu kwa sababu kuna wenzako walijivunia utajiri wa watu. Tusome kidogo afu na tumalize. Haya, hebu sema haya. Kumbukumbu la Torati 28:4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa kufugwa na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia mbili. Hey, kuna baraka moja nimeiona hapa, ndio baraka maarufu. Hebu sema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Hey, Yesu Mungu akasema zaeni mkaongezeke, hey, mkaijaze dunia. Hey, mama Mwakangale sasa ndoka kipengele chake hapo, na watoto kaa kumbi kumbi, na mashamba hana chakula, hana maduka, hana nini. Wanageuka kuwa baraka, wanakuwa laana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, kadri unavyozaa sana, tafutaga na mashamba sana. Kadri unavyozaa sana, zalishaga na biashara sana. Achana kabisa na mama Mwakangale, sawa eh? Huyo achana naye. Haleluya. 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 Wakristo, kuna vitu unaweza ukaviona ni baraka kwako, lakini kwa kweli jinsi unavyoishi navyo ni laana. Haleluya. Ushawahi kuwa na watoto 6 alafu na shughuli ya kufanya una? Haleluya. Akitokea mmoja anakula sana ndio utakuwa na vita naye sana. Haleluya. Anakula sana kwa chakula kipi kilichopo? Haleluya. Yes. Alafu kitokee na kitoto cha jirani walikuwa wanacheza wote, akati umewaita waje kula na chenyewe kimejumlisha. Ndio ile wataalamu wa Kiswahili wanatengenezaga na namna ya kuitana. Tumbo kaa ugali tayari, anasema masikio kaa tangulia naja, ili jirani asielewe kwamba ugali tayari. Wanajua hawa wanatukanana. Haleluya. Hey, lazima ubuni mbinu. Haleluya. Haleluya. Kadri unavyozidi kuishi maisha ya mateso na mbinu na zenyewe lazima uwe nazo. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kuviangalia hapa mtu wa Mungu. Naomba nimalizie kwenye hili hapa eneo. Naomba nimalizie kwenye hili hapa eneo hili. Kitabu hiki cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 5. Yohana 5:5. Yohana 5:5, maneno ya Mungu yanasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hapa ni kwenye lile birika la Siloamu la utakaso. Kipindi Yesu hajaanza shughuli zake duniani, kulikuwa kuna mifumo Mungu aliiweka ili Mungu awe anawatembelea watu na anawaponya watu. Mfumo mmoja wapo uliowekwa ni ili birika la Siloamu. Ilikuwa malaika anakuja mara moja moja akitibua tu yale maji, mtu wa kwanza kuingia, kama alikuwa na ukoma, kama alikuwa mgonjwa, kama alikuwa na nini, anapona kabisa. Lakini huyu mgonjwa, Biblia inasema alikuwa hapo miaka 8, alikuwa kiwete na alikuwa anatarajia kupona siku moja. Na aliwaomba ndugu zake wampeleke wakamweke pale karibu na birika la Siloamu, ili malaika anapokuja kutibua yale maji amuone, ili na yeye ajikongoje, labda mtu yuko mbali, atangulie aingie apone.
Na maisha mengine yakaendelea. Lakini huyu mtu alikaa miaka 8 mpaka Yesu anakuja anaanza kazi. Haponagi. Na yeye anasema malaika anapokuja anatibua maji. Yeye anapojikongoja ili akatumbukie, mtu mwingine mwenye miguu yake anaenda chap chap. Anatoka zake kapona, anamshukuru Mungu nduki. Walikuwa hawawezi kumsaidia huyu mtu kabisa, kwamba ise ndugu, miaka 8 tunakukutaga hapa hapa. Hebu sasa jamani tumsaidie mwenzetu. Malaika akitibua tu tumbebe tumtumbukize. Sisi tusubiri, maana kakaa miaka 8. Hawakuwa na huo moyo. Haleluya. Kwa hiyo akakaa pale location, sema location. Akakaa pale location, lakini kwa kweli akawa hana uwezo wa kuvuna kile ambacho amekusudia kuvuna, na anaona wenzake wako wanavuna. Ndiyo sasa Yesu akaja akamwambia, unataka kuwa mzima? Akaanza story kwamba niko location kwa miaka mingi, lakini malaika anapokuja tu ninamuona, lakini ninapotaka nijitahidi niingie wa kwanza, huja mtu kutoka nyuma huko akaja mbele yangu chap, akaondoka. Haleluya. Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwepo location, lakini changamoto yake hakuwa na uwezo wa kutumbukia. Maana yake unaweza ukawa uko location lakini usiwe na uwezo. Haleluya. Mfumo wa Agano Jipya ni tofauti na mifumo ya Agano la Kale. Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu akamtokea kwamba sasa hivi sio issue tu ya wewe kuingia kwenye birika, ni issue ya wewe kukaa location. Baraka itakufata, baraka itakujilia, itakutafuta na itakupata. Cha msingi kaa location. Cha msingi Mungu akukute uko location. Hautatumia nguvu tena, isipokuwa kuna nguvu italeta, kwa sababu unatembea katika sheria, unatembea katika kanuni. Mungu akiweka kanuni, maana yake tembea katika kanuni. Mungu akiweka sheria, maana yake tembea katika sheria. Kazi ya sheria ni kumlinda mtu ambaye haiharifu ile sheria. Kwa hiyo kuna sheria za baraka, kuna sheria za kufanikiwa, kuna sheria za kutukuzwa. Biblia inasema ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza. Kama utafata sheria, kama utatembea kwenye sheria, maana yake sheria yenyewe itakulinda, sheria yenyewe itakupigania, sheria yenyewe itahakikisha inakusaidia. Maadamu uko location, ile neema itakaposhuka itakukuta. Ndio maana uko location. Kuna upako ambao Yesu aliuahidi kupitia Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Upako ule unasema itakuwa siku hiyo, sikumbuki sana hayo maneno, itakuwa siku hiyo Mungu atawamwagia watu wake roho yake, na vijana wenu wataona maono, wazee wataota ndoto, mabinti watatabiri. Sasa ninachotaka nikufundishe ni kwamba atawamwagia roho. Asemi atawapa roho, anasema atawamwagia. Kitendo cha kuwamwagia maana yake hakuna mtu ambaye haitampata, kwa sababu ile roho inamwagwa. Take an example, chukua maji, chota maji alafu mwaga. Haleluya. Haleluya. Maana yake hujakusudia yaende kwa mtu mmoja, umekusudia yawapate wote, ndio maana ukamwaga. Kumwaga ni uwezo ambao Mungu ameuachilia kwamba kila mmoja apate. Kwa hiyo utakapokaa location, Mungu hata direct kwa mtu mmoja, ata direct kwa watu wengi, kwa sababu yeye nia yake walioko location wote wanufaike. Ndio maana Biblia inasema Mungu huwanyeshea mvua waovu na wema. Kinachotakiwa tu uwepo mahali ambako mvua inanyesha. Haijalishi ni muovu kiasi gani, uwepo tu mahali ambako mvua inanyesha. Itanyesha na kwako pia, itatembea na kwako pia, utanufaika na ile mvua pia. Inawezekana wanaoenda kuombea mvua ni walokole wawili tu au ni wana maombi watatu tu, lakini mvua haitanyesha kwenye mashamba ya hao walokole watatu. Mvua ikinyesha Inanyesha mpaka kwa wema. Maana yake ile baraka ya mvua itawagusa na ambao hawakuihangaikia mvua na hawana ile imani ya kuombea mvua. Ndio Mungu anasema kaa location, kaa mashambani. Kuna wakati Mungu anawajilia watu wapi? Mashambani. Hakikisha mjini una flame pale ya maana, kwa sababu kuna wakati Mungu anawajilia watu wa mjini. Haya ya. Hakikisha una mifugo, hata kama sio mingi, lakini una mifugo, kwa sababu kuna uzao wa mifugo. Kwa sababu gani? Mungu akikusudia kumbariki mtu anagusa mpaka uzao wa mifugo. Hauwi uzao wa kawaida kama mtu anatembea katika kanuni. Sikiliza, mtu mmoja anaitwa Isaka. Alimzaa mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo akaiba baraka ya mwenzake, akamkimbia mwenzake, akaenda kwa Laban. Lakini alienda kwa Laban hayuko vile vile, alibarikiwa ili kila anachokifanya kiongezeke, ili kila anachokifanya kisiwe cha kawaida. Alipoenda kwa Laban akapewa kazi ya kuchunga mifugo. Laban akaja kugundua kwamba kipindi Yakobo achungi mifugo yake, uzao wa mifugo ulikuwa kawaida sana, mifugo ilikuwa haiongezeki. Lakini baada ya Yakobo kuanza kuchunga ile mifugo, mifugo ilikuwa inazaliana sio kawaida. Yakobo akaja kugundua kwamba mifugo inazaliana sana kwa sababu iko kwenye mikono ya mtu ambaye mikononi mwake ana baraka, kila anachokifanya kinaongezeka. Yakobo akaja kujua mwenzake Labani anafanikiwa katika uzao wa mifugo kwa sababu yake. Akamwambia, nipe mshahara wangu niondoke. Labani akasema usiondoke, kwa sababu ninajua Mungu amenibariki kwenye mifugo kwa sababu yako. Haleluya, haleluya. Na Yakobo akamwambia, najua Bwana amekutajirisha sana kwenye mifugo kwa sababu yangu. Kwa nini? Mimi ni mtu ambaye ninatembea na baraka. Kinachotakiwa ni mtu ajue mimi ni location ya baraka. Haleluya, haleluya. Ndio maana nimekwambia usikorofishane na watu. Kuna wengine ni location ya baraka na kuna wengine ni location ya mema. Kuna mtu ukishamkaribisha, umekaribisha na neema iliyo ndani yake, umekaribisha na mifumo ya kimaisha na kubarikiwa kwake, maana yake na wewe utakuwa mnufaika. Haya ya. Ukikaa mahali ambako mvua inanyesha, utakuwa mnufaika wa kila mvua inayoachiliwa mahali hapo. Iwe unajua kuitumia, iwe hujui kuitumia, lakini utakuwa mnufaika. Usikorofishane na kila mtu. Haya ya. Kuna wengine ni location ya kufanikiwa kwako, ni location ya kuinuliwa kwako, ni location ya baraka yako, ni location ya Mungu kukubadilishia historia ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Lazima ujue huyu niliye naye sio mtu wa kawaida, na uanze kuishi naye kwa hekima isiyo ya kawaida, ili asije akaondoka kwenye maisha yako. Akiondoka anaondoka na kila kilicho ndani yake. Ndio maana walipomfukuza Yusufu, walifukuza na hekima ambayo Mungu ameweka ndani yake, walimfukuza na maono ambayo Mungu ameweka ndani yake, walimfukuza na ule utumishi ambao Mungu aliweka ndani yake. Walipomkaribisha Misri, walikaribisha na baraka zilizo ndani yake, wakaribisha na hekima na akili ya hali ya juu iliyo wapi ndani yake. Ndio maana Farao alipokuja kuona uwezo wa Yusufu alisema, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Kwa hiyo Yusufu akawa neema kwenye eneo ambalo kimsingi Mungu hakulikusudia, lakini maadamu Yusufu ameenda pale, watu wakanufaika, Farao akanufaika. Baadaye ndugu zake wakaja kusikia Misri kuna chakula cha kutosha, wakaenda Misri kununua chakula, wakamkuta anayegawa chakula ni ndugu yao. Walipomfukuza yeye, walifukuza na ile baraka iliyo ndani yake. Walipomkaribisha Misri, wakakaribisha na baraka iliyo ndani yake. Kuna watu wengine sio wa kucheza nao hivi hivi, hawajafanikiwa leo, lakini sio watu wa kawaida. Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia haisemi baraka utazitafuta. Biblia inasema baraka zitakutafuta, zitakujilia na kukupata. Cha msingi location. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mtaalamu wa kula kwenye vihoteli hoteli mjini vile vizuri smart. Yaani lazima nipitemo nionjemo.
Haleluya. Lakini nilichokuja kugundua, hakuna kihoteli cha Mkristo. Hapo amina hakuna. Waislamu watupu. Tunalishwa matakataka ya dini za watu. Yaani kwani kaja kujiuliza, hivi sasa Wakristo tumechelewea wapi? Kweli migawa yote iwe ya Waislamu? We sister we, kafungue mgawa. Yes. Tena uwe na bonge la mgawa. Liandike pale na jina la kwenu ili wajue kabisa aliyebarikiwa ni. Haleluya. Juzi kati hapa wakati wa Ramadhani, si Wakristo walikuwa wamefunga na Waislamu wamefunga kile kipindi. Mimi na kijana wangu tulikuwa hatujafunga bwana. Ndio wale walikuwa wanaitwa makobe ya mchana, na sisi tulikuwa kwenye hilo group. Tumemaliza mishemishe zetu za mjini, nikamwambia twende pale hotelini. Kwenda pale pako tu peupe. Jamani leo kuna nini? Sema tumefunga. Nikawauliza mmefunga nini au na wateja? Sema sisi tumefunga. Kama unataka chakula njoo baadaye. Nikamwambia sasa mkifunga nyinyi msifungishe na wateja, wapikieni wateja wale. Wakagoma na nikaondoka zangu. Haleluya. Haleluya. Manake kama imani yao wanaingiza mpaka kwenye biashara, kuna vitu vingine tunakula. Hapo amina hamna. Walaji wa migawani mpo. Kama yeye akifunga na kupika apiki, manake imani yake ndio inaongoza mfumo wa biashara. Haleluya. Isingekuwa inaongoza mfumo wa biashara, asingewafungisha na wateja. Maana yake mfumo wake wa imani usingeathiri mfumo wa kibiashara. Wakristo, Mungu akupe neema. Tafuta flame, kafungue. Ka hoteli fulani smart sana, kapambanie. Hata kama ako ka eneo wanakakodisha kwa bei kubwa. Hapo Mungu anasema utabarikiwa wapi? Mjini. Kuna wakati Mungu anatutafuta mjini, hatuoni. Zinashuka baraka zinakutana na watu wengine. Mungu anawanyeshea mvua wema na waovu, Wakristo na wasio Wakristo. Lakini Wakristo Mungu hatuoni mjini kwamba tuna maduka, hatupo. Tuna migahawa smart ya vyakula, hatupo. Kwa hiyo baraka za mjini, kuna watu ambao sio wa dini yetu ndio wanufaika. Sisi watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa akili. Sema akili. Ndio. Soma kwenye Biblia ya Kiingereza, maarifa wamezungumzia nini? Ni akili. Kwa hiyo Mungu akituzumu, ana akili huyu. Tusimame. Haleluya. Msije mkasema yule dogo alikuja akatutukana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wangekuwa na maarifa wangekuwa wabunifu. Haleluya. Wangekuwa wajuzi wa mambo mbalimbali. Wangekuwa wana uwezo mkubwa wa kubuni, wangekuwa wana uwezo mkubwa wa kuona kwamba mbona kama hii location ni nzuri kwa biashara. Haijalishi nitainvest milioni 10. Sawa. Ipo siku nitavuna zaidi. Kwa sababu wao mchele wananunua shilingi ngapi jamani kilo? Na wananunua ule mchele wa kawaida wa 2000, wakati sasa hivi mchele mzuri 3500. Wanainua wa 2000. Wanatengeneza tengeneza mpaka unakuwa mtamu. Alafu kile kidubwasha unauziwa shilingi ngapi? 5000. Vihoteli ambayo mimi ninakulaga, yani kimchele fulani hivi 5000. Hata robo hakifiki. Yeye amenunua 2000. Mimi ninauziwa 5000. Watu wa Mungu, hey. Kuna watu tunawaneemesha sana. Mungu atuamshe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, mimi nakushukuru kwa neema ulionipa ya kujifunza, ya kunielekeza, ya kunionya, ya kunionyesha njia. Siku ya leo kupitia neno lako umesema na baraka hizi zitakufata na kukupata utakaposikia na kutii sheria na kanuni zako. Mungu, ninaomba rehema kwa namna yeyote ambapo sikuwa mtii Wa sheria zako na kanuni zako. Mjini sipo, mashambani sipo, mifugo sina, na ninataka Mungu unibariki na kuniinua, na ukiniangalia haunioni kwenye location zako ulizoelekeza. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaamka kuanzia leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Naomba neema yako inisaidie, iniongoze, inipe maeneo mazuri katikati ya mji, maeneo ya kibiashara, uwekezaji mbalimbali, unipe mashamba mazuri, sehemu nzuri ambako ninaweza nikalima kila ninachokitaka. E Bwana, ninajua katika ardhi ya Dodoma ulionipa kuishi yako maeneo yanalimika kila mazao. Sante kwa kunipa ufahamu huu, sante kwa kunipa neema hii, sante e Bwana, nami ninapokea kwa sababu wewe Mungu hupendi niishi maisha chini ya kiwango ulichonikusudia. Unapenda kuniona ninaishi maisha ya utele na utoshelevu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Fumba macho yako mara moja nikuombe. Baba, umenipa nafasi ya kusimama katika madhabahu yako takatifu na kusema na watoto wako na kusema na watakatifu wako. Kile ulichokiweka kwenye moyo wangu nami nimekiachilia. Ninaomba katika jina na katika damu ya Yesu, moyo wa kila mmoja ulioamka kwa habari ya mashamba, ulioamka kwa habari ya uwekezaji mjini, ulioamka kwa habari ya mifugo, ninaomba Mungu shikilie hilo wazo, kamata hilo wazo katika jina la Yesu. Mtu huyu asiairishe, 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 maana ndiko huko ukuu wake na kuinuliwa kwake na kutukuzwa kwake katika jina na katika damu ya Yesu. Yale mawazo yake makubwa na mazuri yasife ndani yake kwa jina la Yesu. Mungu, pita na uwezo wako na nguvu zako, huisha ndani yake, huisha ndani yake, huisha ndani yake, huisha yale mawazo. Asikatishwe tamaa na waliolima alafu hawakupata chochote. Asikatishwe tamaa, asikatishwe tamaa na waliofanya biashara hawakupata chochote. Asikatishwe tamaa na waliofuga mifugo hawakupata chochote, wakaambulia magonjwa kwenye mifugo yao. Asikatishwe tamaa, kwa sababu yeye sio wao. Waliopitia wao sio atapitia na yeye. Rika shakata masaya. Hiyo roho ya kukatishwa tamaa, hiyo roho ya kugaili, hiyo roho ya kuahirisha, kufa ndani ya mama huyu. Ewe roho ya kumvunja moyo, kumkatisha tamaa, kwa sababu kuna wengine walienda kichwa kichwa wakashindwa, hawakuenda sawa sawa na neno la Mungu. Wewe nenda sawa sawa na neno la Mungu, mkono wa Mungu utakuwa juu yako katika jina na katika damu ya Yesu, na watoto wako watakuwa warithi wa mema ambazo umezipambania baba yao, mama yao, nao watakuja kusema tulipata baba sahihi katika maisha yetu, tulipata mama sahihi katika maisha yetu. Yeketa masaya ripokosaka. Sante Bwana kwa kuwa umefanya ili wewe utukuzwe katika jina na katika damu ya Yesu, na watu wote tuseme amen. Mungu akubariki sana.